Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Shinyanga. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mlinzi wa msikiti wa Sri Hindu Mandal Temple uliopo mjini Kahama mkoani Shinyanga aliyefahamika kwa jina la Bakari Kasarani mwenye umri wa miaka 46 ameuawa kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana. Imedaiwa kuwa mlinzi huyo alivamiwa na watu hao majira ya usiku akiwa katika eneo lake la kazi kisha kuuawa na kufanya uharibifu wa vitu mbalimbali ikiwemo kuvunja sanamu iliyokuwa ikiabudiwa ndani ya msikiti huo. Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Shinyanga ikiongozwa na Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme imefika eneo la tukio ambapo Mheshimiwa Mndeme amelaani kitendo hicho na kuahidi kusakwa kwa wale wote waliojihusisha na tukio hilo, na kwamba ameongeza kuwa serikali itagharamikia uharibifu uliofanywa kwenye msikiti huo.
Chairman yetu Mr. Indocha. Baadaye Indocha amepata hizo taarifa, ametuita wote, tumekutana hapa kumwona, tumeona, tumezunguka nyuma, tumemkuta marehemu na tumeona kwamba imevuruga yote ndani. Ndio hapa tumeanza process ya kwenda polisi na kuita polisi watusaidie.
Humo ndani wamechukua nini na nini?
Na sio vitu sana, sio cha thamani sana, ni nguo ya Mungu na hela kidogo ambayo ilikuwa ya sadaka.
Serikali imesikitishwa sana na tukio hili baya lililofanyika hapa katika msikiti huu. Tunatoa pole nyingi sana, lakini tunawaahidi serikali tutawatafuta hawa wahalifu waliofanya tukio hili ovu. Hii ni tukio ovu, tukio baya, tukio ambalo halina afya kwa jamii. Tutawatafuta, tutawasaka popote pale walipo na tutawachukulia hatua stahiki. Na vile vile tunatoa pole kwanza kwa ndugu wa marehemu ambaye ameuawa kikatili katika eneo hili, ambaye alikuwa katika shughuli zake za ulinzi. Amekuwa akifanya shughuli zake za ulinzi hapa kwa kipindi kirefu, takriban miaka 10 anafanya kazi zake hapa kwa uaminifu mkubwa, lakini wameweza kumuua kikatili. Tuko tayari kuungana nanyi kuhakikisha kwamba tunarudisha gharama iliyopotea. Pamoja na kwamba mmesema gharama ni ndogo sana, basi hakuna shida, sisi serikali tuko na ninyi bega kwa bega. Kwa lolote tuko tayari kushirikiana nanyi na kurudisha gharama iliyotokea katika eneo hili. Poleni sana, na tunawaahidi kuendeleza ulinzi na usalama wetu katika mkoa wa Shinyanga na katika wilaya hii ya Kahama. Ulinzi utaendelea kuimarishwa, matukio haya yasitokee tena, sio hapa tu na matokeo na maeneo mengine.
Tukio la kwenda kufanya ujambazi na kuua ni tukio ambalo kwa dhati hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo ni waase wananchi waache tabia hiyo, na serikali kama walivyosema watachukua mkondo wao, na hawa naamini watapatikana kwa nguvu ya Mungu na kwa ushirikiano. Niwaombe waumini na viongozi wa msikiti mtoe ushirikiano kwa serikali.
Kwa niaba ya timu ya Kayuni Online TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina.